To you live from Naivasha here, where we are also going to sample the locals on is devolution working or not. Without further ado, I have a gentleman here who could be telling us, tell us your name na utueleze kila kitu ambayo inahusu devolution.
My name is
Unaweza inua kwa kofia kidogo? Asante.
kwa majina naitwa Evans. Mimi ni mkaaji wa Naivasha na mambo na devolution kumechange sana. Ukiangalia kuna hii mambo ya county na national government. Sio kila kitu imeachiwa nini imeenda kwa county government. Kuna zingine zinaenda kwa national government. Lakini tukikuja tuangalie pande nyingine, hizi taxes zimekuwa overcharged sana. Tuanze na taxes kama za magari. Kitu ya kwanza tukisema tuanze gari penye imenunuliwa kutoka huko ng'ambo. Huko tuseme inaweza kutoka kwa kama 800,000. Lakini ikianza kuovertaxiwa za Kenya unakuta imekuja imefika 1.6 million. Unaona imepigwa double, lakini hizo pesa zinapotea kwenye zinakuja hatujui. Second, hiyo gari bado imekuja tena, ikifika Kenya imeanza kuchukuliwa taxes zingine, insurance. Insurance kama hizi za magari za PSV, hii third party inakuta ni 9500 per month, monthly. Tutoke kwa hiyo nini, tuende kwa comprehensive. Unaweza kuta maybe ni 18,000 monthly, lakini hizo pesa zote zinaenda wapi? Twende pande nyingine kama sukari, vitu kama sukari. Hii sweet tunakununua hii ya 10 bob imekatwa 16% VAT. What is 16% VAT? Hiyo ni pesa mingi sana ikienda kwa serikali na ingii kwa county government, inaingia kwa national government. Umeshika? Kando na hiyo tuna mambo na brakes. Hizi gari zote zinakuja na auto spares, eh? Zote zinakatwa taxes, zinaendanga hapo hizo pesa zote. Hiyo ndio mimi naweza taka kuuliza serikali ama hawa ma MP especially juu hao ndio wanaturepresent kwa national government, si MCA. MCA tunajua ni wa county government. Hizi pesa zote zikifika zinaenda wapi? Mimi nikiweza uliza nitauliza tu, hizi pesa wanachukua zote, badala watufanyie kazi. Wamekata taxes, hakuna kazi. Hebu angalia hata pande zingine job size, kila mahali ukienda watu wanalia kazi.
Kwa hivyo wewe unasema huenda Kenya iko na avenues za kutosha za kupata pesa, lakini pesa haitumiki vizuri.
Kenya pesa ni mingi sana, na sidhani hata zinafaa tufai hata kuchukua loan. Tukirudi penye makoti zetu zinatoka, nini tax zetu zinatoka, sidhani tunafaa tukuwa tumejidepend sisi wenyewe. Ukianzia kwa borders, our borders, ukuje hivyo barabara, utoke kwa barabara uingie, hebu angalia kama fuel levy. Fuel levy per liter inakatwa 8 shillings. Hebu ukiapproximate gari ambazo ziko Kenya na sio sisemi gari za PSV ama gari ingine. Unasema sio gari za PSV peke yake. Unakuta hizo gari zote zinakatwa 8 shillings per liter. Hata tukipatia hiyo gari tuseme ni tuko na gari kama 10 million Kenya peke yake tuko na gari kama 10 million. Hebu hesabu kila per liter, na hakuna gari inakunywa 1 liter. Kila gari inakatwa 8 shillings, 8 shillings, 8 shillings. Unakuta ina per day Kenya ikisema inaruzi pesa mingi, ina kweli itaruzi pesa mingi gari zikilala. Yeah.
Okay, wacha tusikie kutoka kwa mwingine hapa. Nieleze jina lako na swala zima, is devolution working?
Okay, kwa majina naitwa Simon Wakaba, mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha. Na kitu cha kwanza ni kusema shukrani sana kwa katiba ya 2010 kwa sababu iliweza kutupia devolution. Devolution wakati ambapo unapata maendeleo inakaribia mwananchi. Na unapata for the county government, the governor ni yeye president, so ni yeye tunafaa ku hold accountable. But again we have the MCAs. Is devolution working? Yes, on papers, but kwa ground vitu zinakuwa so different. Why? Unapata wakati now the county government haiweki pesa ziweze kuchukuliwa electronically, zinachukuliwa na mkono. Example kama hapa Naivasha unapata kama pesa ya mchanga inachukuliwa tu hivyo na mkono. Hiyo that is corruption. Unapata kuna mianya mingi ambao haiwezi kufanya kazi, but pesa pia ziko. But now unapata kuna watu ambao wanatuangusha ambao ni key sana kwa hii story, ambao ni MCAs. They need to oversight the governor in terms of kuensure maendeleo inafika kwa ground vile inafaa, kwa sababu MCA ni yako kwa ground. Unapata kuna project, kuna miradi ambayo imeweza kukua devolved ama example kama health imekuwa devolved, but tumekuwaga na issues mingi sana. Yesterday we had waziri Aden akisema there is no need for public participation. Ebola it is something imekuwa devolved, but now unapata now the national government inajipiga kifua for such an issue. Inafaa pia iachie county. If kama ni kama county ya Laikipia, the Health imekuwa devolved. They have the responsibility ya kusema sisi kama county tunaweza make our own decision. Sijui mbona the national government most of the time inapata kuingilia maendeleo ambayo pia inafaa kufanywa na county government. That kuna separation of power, but pia funds inafaa kuwa ziki work. For example, Nakuru County at the moment we have shareable ya over 40M tangu nao the governor ambaye aliweza kuingia. But ni miradi gani ambayo tunaweza jivunia kama watu wa Nakuru and especially here in Naivasha? There is project ambazo kama drainages within hapa zenye zilifaa kuletwa na World Bank. Unapata hizo miradi hazikuletwa kwa sababu the county government haikuweza ku account for that money. Devolution inawork, but unapata most of the counties the governors are not doing enough to make sure that the money ambazo zinaweza kuwa collected na those sub counties, it is not reaching the maendeleo ambayo tunahitaji. Siwezi sema kama we are very proud of whatever is happening in our county. Hatuwezi pata maendeleo per se.
So, swali, ukisema sio kamilifu, inafanya kazi lakini sio kamilifu, ni maeneo gani ama hizi pots, hizi mashimo ambazo unasema labda sio vikamilifu ni kama nini? Haswa kama hapa kaunti ya Nakuru?
Example, unapata wakati pesa haziyuko, hakuna that electronic kuchukua pesa, hapo ndo kuna those loopholes za kumesho, kuna corruption ina happen.
Kwa utendakazi,
Hakuna utendakazi ambao pia inaweza kufanyika kwa, hakuna maendeleo itaweza kufikia wananchi at the end of the day.
utendakazi upi ambao unaona kidogo haujafikia na ungetaka uweze kufikiwa kikamilifu?
Hapa Naivasha shida kubwa tuko nao ni ya drainage. Sete tukiangalia our town, but the project kama ya World Bank haikuweza kufika hapa because of now the accountability ya government, the county government haikuweza ku account for that money. Education imekuwa health imekuwa devolved, but ikifika ni story na maendeleo ya katika hospitali unapata hakuna madawa. Hii it is part of the nini, hakuna CT scan for our level 4 here in Naivasha. Those are issues ambazo zina affect our county.
Hizo drainage zetu
Naelezwa muda umekwisha. On the same, maybe 10 seconds ama 15 on the same.
hizo upande wa drainage unakuta mpaka Sodom Weapons zimemea kwa mitaro. Magunia imeziba mitaro yetu ambayo ilikuwa imechimbuliwa, na hata zingine hazikuwa zimechimbwa vizuri. Unakuta hata zingine zinabomoka, zilienda na maji, zingine drainage iko correct. Sasa hata ukianguka sasa hapo hivyo unapotelea tu juu ni matakataka.
Asante.
Shukrani.
Naelezwa muda wangu umekamilika. That is it from this part of the country, from Nakuru City to sub-county of Naivasha. We are now headed back to the capital city, where we take it over to our team on the breakfast show. That is it from me here in Naivasha. Freddie, you could take it over now from me.
Definitely. Thank you so much, Willie Dennis Njiru, our reporter in Naivasha, and earlier Mike Chalo in Nakuru. Thank you for a good job well done. And it's clear, and I think even the level of clarity of thought is rather admirable from members of the public when they talk about this. And one thing comes out, they are blaming the MCAs. Most of them are saying that, yes, they feel the money that comes to counties, according to them, is enough. I'm not here to change